Karibu tena mwanafamilia wa Sauti ya Dunia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi. E bwana, kero ya maji Tanzania imekuwa kubwa sana kiasi ambacho kimeibua wananchi na kutoa malalamiko makubwa kwa viongozi wa upinzani hususan Chadema, kwa sababu kwa madai yao wanasema kwamba wakitoa malalamiko kwa viongozi wa serikali wanaochukulia hatua wengine na kuwateka. Hii ni DM ya Mheshimiwa John Heche ambapo ameshare jumbe ambazo anatumiwa na wananchi kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, hususa ni Dar es Salaam na kanda ya Ziwa. Kwanza amepost ujumbe huu ambao ametumiwa na mwananchi huyu kutoka Tabata. Ameandika kwamba Mheshimiwa John Heche, sisi watu wa Dar nzima maji hakuna. Mimi na familia yangu tunaishi Tabata, Dar es Salaam. Maji yanatoka mara moja kwa wiki mbili na ni usiku saa 8 na ni kidogo kidogo na hayachelewi kukatika. Ndugu yangu Mheshimiwa Heche, sisi ni samaki ndani ya maji, hatuna pa kusemea. Kwa kuwa wewe na chama chako mmeamua kujitoa kwa ajili yetu, basi tusamehe tu Mungu akubariki na kukulinda. Huyu mwingine ameandika kwamba kaka, Shalom, huku Kimara Matosa, kuna mtaa wa Kwakomba watu maji yana historia zaidi ya miezi 4, zaidi ya miezi 8, hayatoki. Kiufupi unanunua bobo moja 30,000, ndio unajaziwa. Unanunua bobo moja kwa 30,000, ndio unajaziwa. Hakuna maji ni almost miezi hiyo, huenda ni zaidi. Hakuna maji yanayotoka hata tone. Tufikishie hizi kero serikali imeshindwa hata kuleta maji. Huyu mwingine ameandika kwamba kaka mkubwa Heche, malalamiko ni mengi sana kuhusu maji. Huku Buhongwa, Bumbele tupo takribani kilomita 5 kutoka Ziwa Victoria, ila hatuna maji bombani, yanatoka kwa mwezi mara moja. Tunatumia maji ya visima. Tusaidie kupaza sauti kiongozi. Huyu mwingine ameandika kwamba mkuu shikamoo, tupo Mpimbwe Katavi, maji kaka, maji ni kubambikiziwa kesi zisizo na vichwa wala miguu. Hospitali hakuna dawa, huduma mbovu, ila ripoti zinatoka kwenda kwa viongozi za kudanganywa. Hakuna wa kupaza sauti, maana washatekwa akili na hawa kijani. Mbunge anajiita naibu waziri wa fedha. Lakini huyu mwingine ameandika kwamba Mheshimiwa Heche, habari yako? Mimi naishi Chamazi, nina mwaka wa 10 sasa sijawahi kuona hayo maji. Sijawahi kuona hayo maji. Huwa nasikia kwenye TV kwamba da kuna maji ya Dawasco. Na washukuru Watanzania wenzetu waliojiongeza kuchimba visima kutuhudumia. E bwana, hizi ni DM za wadau wakituma kwa John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuhusiana na kero za maji ambazo zimekuwa nyingi kwa Watanzania mbalimbali maeneo tofauti tofauti wakilia kuhusiana na swala la maji. Lakini kwenye comment section hapa pia watu wameshuka na kuandika jumbe nyingi. Mwingine ameandika kwamba wote hao ndio support kuwa amini ni bora kuliko haki. Wote hao ndio wanasapoti kuwa amani ni bora kuliko haki. Kaweka emoji za kucheka. Mwingine ameandika kwamba da ipi nayokaa Huyo bwege, mbona sisi tunaoishi Dar tunapata maji kwa wingi tu, acheni usenge. Huyu mwingine ameandika kwamba ndio maana Azaboi haogi, kumbe Mpimbwe hakuna maji. Huyu mwingine ameandika kwamba Mwanza leo ni siku ya 6 da hamna maji. Huyu mwingine kaandika kwamba Tabata kweli aisee, kaweka emoji ya kulia. Na huyu kaandika kwamba ameandika kwamba Bonyokwa kununua maji, tumezoea kila wiki tunanunua maji elfu themanini kwenye tunanunua, anakuambia Bonyokwa tunanunua maji, tumezoea kila wiki tunatumia 80,000 kwenye maji tu. Huyu kaandika kwamba bado mgogoro kule Azimio ni noma, maji ni 500 kwa dumu moja. Huyu kaandika kwamba huyu aliyesema Dar nzima hamna maji ni muongo asilimia mia moja, kutaka tu kuchonganisha ili kuharibu amani ya nchi yetu. Mwingine ameandika kwamba kweli Mbezi Beach Africana yametoka leo, wiki ilikuwa imeisha hakuna maji, nilikuwa na siku 3 bila kuoga. Mwingine ameandika kwamba Mungu wewe ni mtoa riziki, kila mmoja apate, tunaomba nguvu zako kuondoa wabinafsi. Mwingine ameandika kwamba ni maji maji maji, kaweka emoji ya kulia. Na huyo akaandika kwamba kweli kabisa mimi nipo Tabata Kimanga, maji hakuna, maji hakuna kabisa. Na mwingine ameandika kwamba ni kuchimba kisima, serikali ikisema usisambaze maji mtaani, yani jau jau tu. Huyu kasema kwamba Tabata ni janga kubwa mno la maji, bado mbili wanaleta kubwa. Cha ajabu hata ukiwaambia wakate maji bado bando mbili zinakuja, hapo ndo cha kushangaza. Mwingine anaandika kwamba maji ni shida sisi tunaoishi Kahama. Na huyo kaandika kwamba Mheshimiwa John Heche, babangu, hawa wanaokulalamikia waache kila mmoja aumie kivyake. Amani ni bora kuliko haki na maji, so kila mtu apambane na hali yake. Nchi imejaa wanafiki tupu. Huyu kaandika kwamba huyu kaandika kama huna pesa ya kisima inakula kwako, na kisima kuanzia milioni 5 na kuendelea. Na mwingine ameandika kwamba mnaomtumia kaka Heche hizi kero tarehe 7 mwezi wa 7, tuonane barabarani. Kumekuwa na komenti nyingi baada ya jumbe hizi kutumiwa John Heche na John Heche kuzishare kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanaomtumia ni wananchi, ameamua kuziweka hadharani ili viongozi waweze kuona, lakini pia na wengine ambao hawapati haya maji waweze kuona kwamba kero ni kubwa kiasi gani. Lakini yote kwa yote, hii ndiyo janga ambalo limekuwa likiwasumbua wananchi kwa muda mrefu sana tangia mwaka huu umeanza. Una maoni gani mwanafamilia? Weka comment yako hapo, lakini pia nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.